Germany huku Germany vitu zimepanda huku. Mnaona bei kwa vitu zimepanda sana. Ona machungwa 300 bob. Ukikuja huku hizi masalad zao, Vitu zimepanda kupanda na hazishuki very anytime soon. So kama una earn like 100K in Kenya, wachana na mambo ya Germany kabisa. Germany si yako. Germany ni ya watu wenye wamesota, watu wenye hawana mbele wala nyuma kama sisi. Ndio tunakuja huku ndio at least tupate hiyo 100K kama tunaweza save, but huwezi save because house rent in Germany, let me say in Stuttgart, iko very expensive. Nasema in Germany niambiwe, hey, huku kwetu nyumba inakuanga very cheap sana. So acha niseme ni Stuttgart nyumba iko very expensive plus food, yeah. You will be earning like €17 per hour and then pesa unapata ujue tax ni 45%. Huku si mchezo, tax inamaliza watu. Tax ni 45%, alafu kuna bado rent, like one bedroom ni 1000, two bedroom 1200, kitu kama hiyo. Ka single room tu kadogo hivi ni €600. So unacheki umepata hiyo pesa yako yote vizuri, ukafanya hesabu, Ukatolewa hiyo 45%, pesa inabaki lazima ulipe rent and then ununue food and then upate you still have family at home that you need to support. Watumie kama €200 ama €100, kitu kama hiyo, ina depend ni wangapi. You still need to buy your own clothing, nini na nini. So unapatanga umekam Germany, mambo ya pesa ni mingi, unafika tax inakumaliza na kurudisha nyuma. But mtu mwenye ako Kenya mwenye anapata kama 100K anaweza lipa nyumba ya 20,000, abaki na 80K, unacheki hiyo 80K anaweza nunua food nini na nini, abaki karibu na 50K, unacheki. So mtu mwenye ako Kenya ana 100K na mtu mwenye ako Germany ana like 300,000, mko tu same, because hata utapata mtu wa Germany is not even saving anything, but mwenye uko Kenya you are saving like 30K per month in your bank, Uko na kakitu unaweza enjoy, unaweza burudika na marafiki, Unaweza enda out, you can call your friends anytime you want. Huko hakuna kitu kama hiyo. Friends wenye uko nao ni workmates, na friendship ya job ikwangi same na friendship ya kama ya Kenya. Friendship ya Kenya inakuanga very real, yani ile mko pamoja, mnajua through thick and thin mtasaidiana, but huku before upate friend ukweli, niliwaambia huku ni noma. So unapatanga you earn good, you spend a lot. So kama you are making good money, wachana na huku, wachana na Germany kabisa. Just come visit during summer. Kama saizi mnaweza anza kuapply mavisa mkuje. Kama una 100K huwezi nyimwa visa. Unawaambia tu hii ni job yangu na earn. Hata wenyewe wanajua, embassy wanajuanga in Kenya kama una earn 100K kurudi ni rahisi because in Germany hakuna kitu msee ana save. But kama US kuna beshte yangu ana earn almost 1 million juu nyumba yake iko Manhattan, analipa like 4000 euro, dollars. Apartment yake ni 4000. So place kama US, I don't know, ni kama wakatangi tax ama ni nini, juu kijana ako na pesa, kijana anaswim kwa mang'ondo. But huku hebu uliza Mkenya yote mwenye ako Germany akusaidia na €100, mwambie tu akusaidie na €100. Mkenya ako Germany na anasemanga ako na pesa, ati yeye afanyanga kazi mbili, anafanyanga kazi moja juu inamsupport. Hebu mwambie akutumia €100, utapewa story. Oh, shosho yangu alimeza kuku, shosho yangu akameza panga, nikatuma pesa nyumbani. Oh, sister yangu huko Kenya sijui alifanya nini. Utapigishwa story mpaka upate hawezi kutumia do. But mtu mwenye ako US atakwambia sina €100 but niko na 50. Unacheki?
Sasa sijui nini system yao inakuangaje ya tax. Sio kama ni yetu. Juu ile pesa mimi na earn per month, msee mwenye ako US ana make for a week. Kuna beshte yangu mimi chapa naye story ananiambia, "Bro, wewe unateseka." But I don't know why. Ni kama hawataki tukue matajiri ama nini, sijaielewa na Germans. 'Cause you'll make good money but tax. Buda, tax. Tax zinamalizanga watu. Yeah. So lazima ukuwe na kakitu. Like me, I work like one job because I have to pay for the house rent. My house rent is like 1200. Mtu anakuambia kwa Germany ako comfortable anaishi kwa bed sitter. In Germany ukishuka bed sitter, you can never invite your parents in Germany ama bro yako. Unaendanga kwa ile Rathaus kuchukua hizo barua, unaambiwa, "Wewe unateseka Germany, unaishi bed sitter na bado unataka kuleta mtu mwishi naye bed sitter." So hata invitation letter huwezi patiwa. Listen, if you are living in a bed sitter in Germany, you can never invite anyone. So unapatanga watu wamekaa Germany 20 years because they are earning good, like 1500 ikishatolewa tax ama 2000, anaishi bed sitter, analipa 600 euro, anabaki na pesa mingi. Huyo mtu hatawahi invite mtu yoyote Germany.
Sehr geehrte Kunden, wir öffnen Kasse 5 für Sie.
Unapata amekaa 20 years, mamake hata babake hajai kuja Germany, na yeye anakuambia sijui, "Oh, mi naishi vizuri Germany."
Bitte legen Sie Ihren Einkauf bereits auf das Kassenband und vergessen Sie nicht, Ihre Lidl Plus App zu scannen.
Juzi nilisema you need like two works, two jobs to survive here. Nikaambiwa ni me I'm doing good. Ambia watu wakutumie picha za nyumba zao. Hao ni watu wanaishi bed sitter. And while you are living in a bed sitter, you can never invite anyone in Germany. Take it from me. Msidanganywe na hawa watu. Mtu anakuambia, "Oh, I invite in Germany, oh, anaishi bed sitter." Hiyo invitation letter hata utaiona. Unajua unaangalia salary, wanaangalia nyumba yako kama ni kubwa ama ndogo. So ukitaka kusurvive Germany, you need like two jobs. Hii moja inakulipia hizo rent na nini na nini, hizo food na bills, alafu ingine una save. As in, hata ukipeleka, oh, unaishi nyumba kubwa, gava inajua uko na pesa extra, una save. Hata ukitaka kuinvite mtu unaenda tu mbio, wanakuuliza, "Leta payslip yako," unaambiwa nyumba yako ni room ngapi, wanaangalia, and then unaambiwa invite your person. You can invite your mom or dad or even bro, hata wakuje wote like watatu kama kuna nyumba kubwa. But kama huna nyumba kubwa, tateseka. Ndio watu nawaonanga huko mnajifanyanga sana, "Oh, I need only one job," nini na nini. So kama una hiyo pesa, uko sawa. So kama una 100K, kaa kwenyu, usikuje huko please. Yeah, na nishawa advice, mkitaka mshike, mkikataa ni shauri yenu. So I'll see you in the next one. Subscribe. I'll see you on the next video.